Moja pale. Sasa huyu amepanga anataka kwenda kwa safari sehemu inaitwa Dameski. Anataka kwenda huko, maana Biblia inatuambia kwamba alizidi sana kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, yaani wale ambao walikuwa wanaendeleza kitu kinaitwa ujumbe wa Bwana hakuwa anafurahishwa nao, so ikawa kwamba anapanga kuwaharibu, kuwaua na kuwafanya hayo yote. Sasa akakuwa anatesa watu wa Mungu, lakini Mungu akaona na I think hii inatokana, unajua kuna kipindi fulani, maana leo ni TBT, wacha twende sambamba tu, maana imekuja kwa akili tayari. Kuna kipindi fulani kulikuwa na jamaa kule katika shule yetu Senende Boys. Kipindi hicho tukisoma pale shule ya upili, huyu jamaa alikuwa anasumbua walimu sana. Alikuwa anasumbua walimu, alikuwa anasumbua walimu sana. So ikafanyika huyu jamaa kwa sababu alikuwa anasumbua walimu na alikuwa a bright student, jamaa alipewa uprefect. Jamaa alipewa uprefect. Na ukiangalia walimu vizuri walikuwa wanagundua yule jamaa ambaye anasumbua walimu, basi wanamlipua head boy, wanamlipua jamaa wa DH. Sasa huyo alipewa upande wa DH, dining hall, alikuwa anasimamia dining hall na alikuwa anasumbua, yeye ndio huyo anarudia chakula, yeye ndio huyo anasumbua kwa laini. Sasa wakaamua wamempea hiyo. Sasa Sauli alikuwa anatesa watu wa Mungu, anapanga kuua mitume wa Mungu, but sasa hakujua kwamba kuna kitu ambacho Mungu amempangia. Maana aliona cha mtema kuni. Aliona cha mtema kuni. Sijui mtema kuni aliona nini kule katika msitu, lakini Sauli aliona mambo. Hebu twende na wewe sako kwa bako, maana nataka twende na evidence kweli kweli, sawa? Leo hii tumekuwa hapo, I think leo Holy Spirit alitaka tu tuongelelee mambo ya Matendo ya Mitume. Maana asubuhi tulikuwa pale mstari wa 8. Wacha turuke mstari wa 9 ukianza penyewe pale ambapo Biblia inasema vizuri, Acts 9 kutoka verse 1. Matendo ya Mitume kutoka mstari wa kwanza pale Biblia inasema kwamba lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hiyo ndio ilikuwa ajenda yake. Mstari wa 3 unasema hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kwote nuru kutoka mbinguni. He was struck by the light from heaven, by a light from heaven. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, mbona wanitesa? Lakini hapa inasema, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Yesu alimwambia, Bwana unaniudhi wewe. Mtu ashaye kuambia unaniudhi? Imagine Yesu anaambia Sauli unaniudhi. Lakini simama, uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Nawe na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakaisikia sauti tu, wasione mtu. Maana Mungu akiamua na deal na wewe, hata wale majirani hawatamuona, ni wewe ndio utamuona peke yako. So Sauli akainuka katika nchi na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Yaani akawa kwamba alipigwa na upofu kidogo. Wakamshikilia mkono wakamleta mpaka Dameski. Yaani Dameski alikuwa amepanga anaenda kwa kutembea mwenyewe, lakini ajenda ilibadilika, ikawa kwamba anaenda Dameski akiwa kipofu. The power of God. Sasa sikia, akawa siku 3 aoni wala hanywi. Mungu alimlazimisha fasting ya lazima ya siku 3. My friend, ndio ufanye kazi yangu hii. Kukula utakula, hii kuona utaona, na ukitoka hapa utakuwa mtu mnoma. So Sauli ilibidi afanye nini? Afast. Na we usiconfuse huyu Sauli na ule wa Old Testament, ni watu wawili tofauti, sawa? Kusiwe na mchanganyiko. Huyu si Sauli mfalme, sawa sawa? Huyu ni Sauli hapa hivi katika Agano Jipya. Sasa akapigwa na upofu pale kwa siku 3, ngebe haoni. Kukula pia bala. So hiyo kutokula ilikuwa ni hiyo ni by force fasting. Utafast my friend.
Because sasa after hapo ukiendelea kusoma hicho kifungu, maana hapo tayari tuko mstari wa 9. Ukisoma 10, 11 kuendelea huko chini, unakuja kuelewa kwamba Mungu alimtuma jamaa anaitwa Anania. Anania ndio alienda huko, lakini baada ya kuambiwa Anania aende, hata yeye akaanza kusema naendaje kwa huyu mtu? Huyu mtu ambaye anaua watumishi wa Mungu. Akaambia enda, huyu jamaa atakuwa anafanya exploit, maana huyu nimemchagua kabisa. Kwa hivyo akaenda kumguza, akaenda akamwambia Sauli, nimetumwa nikufanya hivi na hivi. Kumguza akapata kuona tena, na hapo ndipo maisha ya Sauli yaliweza kubadilika. Yaani mtu ambaye alikuwa anatesa watu. Na ndio maana nakuambianga, Mungu akiamua kukubadilisha, you will never amini. Wale ambao you can imagine, wale jamaa ambao walikuwa wanatembea na Sauli, walisikia sauti tu, but they saw nothing. Na sisi tunaambiwa a light came because wao wangeona mwangaza labda wangetoroka. So inamaanisha ilikuwa ni Sauli, kwa Sauli lazima abadilike hiyo siku. Yeah? Na sasa yeye nia zake alikuwa amezipanga mbaya, ikawa kwamba anabadilishwa na hiyo siku. Yeye alikuwa ameomba ruhusa aende, lakini sasa kwenda kule alikokuwa akienda hata hakuenda akiona. Siku tatu amekaa huko haoni, amepigwa na upofu pale, alafu pia chakula hali. Hiyo ni forced fasting, my friend. Kwa sasa utakuja hapo uanze kufanya kazi yangu. So hapa lazima appetite iende. So it is called the hand of God. Ikikuangukia mtu wangu, unabadilika. Hata kama ulikuwa mlosi, ukiamua kwamba unabadilika na mkono wa Mungu kupige na amue kwamba anakupea roho ya kuhubiri, unapakwa mafuta kama Isaya anasema roho ya Bwana ii juu yangu, kufanya haya na haya na haya. Hiyo roho ya Bwana ikikuja juu yako, my friend, hata hailinganishi ulikuwa mtu aina gani. So mtesi akabadilika akawa mfuasi. Mtu hajapata hiyo. Kuna mtesi ambaye alibadilika akawa mfuasi. Kwa hivyo Mungu pia anaangalia baadhi ya watesi awageuze ili wawe wafuasi wake. Upinzani uweze kuwa ndani ya serikali. Ikawa kwamba ndio hivyo jamani. A very interesting story jamani. Hii ni hadithi nyingine nzuri sana. Yaani ukiangalia hiyo transformation na kuja kuona wewe unaweza kuwa umepanga yako lakini Mungu amekupangia. You never know. Maana ukiuliza hata watumishi wa Mungu wengine, not all of them chose to be watumishi wa Mungu. No. Atakwambia bwana, mimi nilienda kwa shule nikisoma niwe daktari. But wakati nilikuwa huko nikapata mwito, nikapata msisimuko, nikawa kwamba sasa udaktari nafanya ndio, lakini roho yangu ikakuwa inanivuta kwa kitu fulani. Hiyo sasa ni Mungu anaita. So kuna vile ambavyo pia inapaswa tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu, maana anazungumza, anaita kwa utofauti tena sana. Hapa Yesu anamwambia Sauli live and direct, unaniudhi. Mbona unaniudhi? Kwa nini? Mimi nikaacha watu wangu, nikasema na waacha na Roho Mtakatifu ili kwamba akatumike ndani yao, na wewe unapanga kuwaua. Kama mimi nakaa ndani yao, niko juu yao, mafuta yangu yamepakwa juu yao. Sasa mbona unaniudhi? Unanitesa mimi? Ni mimi ndio unatesa au watesi yao? So pia angalia, unapotesa watumishi wa Mungu hautesi huyo jamaa mchungaji, unamtesa Yesu. Kwa hivyo kuna siku pia watakuja kukuuliza, mbona unanitesa? Sijui utajibu aje, lakini najua wewe si mtu mtesi pale, wewe si Sauli. Wewe mtu mzuri pale. What a story. Unaweza soma pale Matendo ya Mitume sura ya 9 kutoka mstari wa kwanza hadi ule mstari hadi uko chini. Mambo hayo. Na pia huyu Anania si yule mwingine. Ai jamani, hii story ya majina kufanana kwa Biblia tena hii inaleta confusion za zingine.